Ameyafanyia kazi, saa ameyapigia mbio mwenyewe. Kwani mtoto sio katika mambo yaliyomkimbiza mzee kumpata mwanaye? Haijaeleweka. Mtoto si chumo na baba. Laisa lilinsanu illa insani illa ma saa, madamu apati ila alichokifanya mwenyewe. Ni kweli, hatukatai. Na hii aya ipo, na hata wao wasema kwamba Imam Shafi kupitia aya hii amethibitisha kwamba qiraatu lquranu lilamwati la yasilu thawabuhu, ukisoma Qurani kwa maiti thawabu yake haifiki. Sasa mimi nikawa mbishi kidogo, nikauliza, akasema wapi? Maanake hawa wazee hawa maneno yao yanatamkwa, yanaandikwa kila mahali. Nikasema tusaidie basi, kasema wapi Imam Shafi ya maneno? Ndio bana, saa hadha qaulu ashabu Shafii, haya ni maneno ya wanafunzi wa Imam Shafii. Nani? Hamna, mujarrad alkalam wa awham, maneno tu. Lakini wasomi wenyewe wanatuambia hii aya kweli ipo, lakini wanasema hii aya shariatu man kana qablana, hii ni sheria ilikuwa inatumiwa na watu walioishi kabla yetu, kwamba wewe mwenyewe ufanye tu, kama ukufanya utajijua. Lakini ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ukifanyiwa amali yoyote unapata. Na maneno hayo yako wazi kwenye hadithi ya Mtume, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salih yad'u lahu. Hawa watu watatu amali zao zinaendelea, sio hao tu. Ibn Taymiyyah ametoa hoja zaidi ya 20 ya kwamba mtu anaweza akanufaika na amali ya mwingine, na ameanzia kwenye sala ya jeneza. Swala ya jeneza hasali maiti ni amali ya mtu mwingine, au nakosea? Sala ya jeneza ni amali ya mtu mwingine, anakusalia pale, natiwa mbele mihrabuni, kama ni hapa nje, imamu anapiga rakaa, sio rakaa tena, takbira ile ni salatu allati la rukua laha wala sujud. Sala yenyewe haina rakaa wala haina sijida, ni sala ya utaratibu maalum. Wewe unahamishwa kutoka duniani unapelekwa akhera, unahama. Sasa ukiwa unahama unapelekwa ni Allahu akbar, Allahu akbar, ziko nne, Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Habari yako imekwisha, wala hamna kurukua. Kuna kurukua? Hamna rukuu. Sijida, itidali kadhalika, hamna. Kwa hiyo unaposaliwa wewe pale, ile ni sala ya kung'olewa hapa duniani. Maana hapa duniani kila mtu anapapenda, kila mtu anataka akae hapa. Kufa bwana imekuwa ni kahari ya Mungu tu. Wanaona raha akae hapa, hata kama anapata tabu, bora nipate tabu lakini nisife. Au nasema uongo? Sasa pale ni Mungu anaingiza kahari yake, asema qahara ibaduhu bilmauti walfana, ameyateza waja wake nguvu kuwaua na kuwafuta kabisa, na vitu vyetu vyote hapa vinamalizika. Kul man alaiha fan.
Man alaiha, kila vilivyopo kwenye hii dunia vinaisha. Kuna nyumba zamani sisi tukiwa wadogo, ukipita unaitamani iwe kwenu. Siku hizi utafikiri mahame eh? Eh. Hivi vitu vya duniani vinaisha. Huu msikiti miaka 100 ijayo hauwezi kuwa hivi. Kama hawakuwepo watu wakuja kuutengeneza itakuwa gofu. Kullu man alaiha fan. Au nasema uongo? Hawezi. Chochote kile, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyotupangia na huu ulimwengu ndivyo ulivyo. Ukiwepo hapa duniani unaweza ukadhani kwamba umefanikiwa sana. Wapi? Namkuta mtu ananata, analinga nasaba, mtu mzito koi mzito mzito hamna. Min ayi shay'in khalaqahu, yameuliza Mungu, min ayi shay'in khalaqahu. Kwani huyu mtu nimeumba na nini? Wewe nimekuumba na nini? Min nutfatin idha tumna, min nutfatin khalaqahu faqaddara. Manii tu ndio amekuumba na kukadiria kule, manii tu natoka kwa mwanaume kwenye yakhruju min baini sulbi wat-taraib, inakuja kuchanganyika kwenye uterus ya mwanamke mama, ukuta wa mimba au mji wa mimba, kile kiluilui kinakwenda kunata kule kama kiroboto, aina ya funza fulani hivi, alafu kinaanza kutengeneza mtu, alafu kinatengenezwa kule, kinaenda kufungwa kwenye tumbo la mama, kinakuwa mle kwa ustadi mkubwa wa Mungu, hakianguki pale, kinashika vizuri, kinaanza kula huko, kinabadilika marahili zile, nyama inakuwa damu, pande la damu, nyama, kitu kilichotafunwa na kutiwa alama, mifupa inaingizwa ndani na kila kitu. Anaumbwa mtu mzuri, anatoka kule nje. Tena anatolewa kwa njia ya unyonge. Mara ya kwanza anatolewa kwenye tundu la mkojo kwa baba, au anapitaga mara pengine. Wewe ulipita wapi? Unajua nakwambia, kwenye tundu la mkojo unapitisha pale chui. Tena unapitishwa kwa ufundi wa Mungu mkubwa, kwa msisimko. Mwenyezi Mungu huwa anaweka maji ya utangulizi kule, yanaitwa maviyu, yapo kule, yale akipita ndio unasisimka mwanaume. Wengine wanauziaga nyumba au sivyo? Lakini pale ni mahala ambapo unapita mkojo. Alafu mara nyingine tena ukizaliwa na mama yako unapitishwa hapo hapo, unapita kama damu, mikojo na nini, anatoka tena. Hasan al-Basri alikuwa anasema, kaifa yatazakka insanu, vipi mwanadamu anaweza kujitakasa? Wakad marra, na mtu huyu amepita, ala almathanna, katika sehemu mbaya mbili bwana, kwa baba yake na kwa mama yake, kapita huko, ndo anatoka hapa. Na Mungu akutukomesha kabisa kabisa, umetoka huna unachojua, na Mungu akajalia sisi wote tunajua kwamba huo ndio utaratibu wetu wa kuzaliwa, ili kutuvunja kiburi. Ukikaa kwa kweli la inna khalaqnakum mimma ta'lamuna, iko aya inasema hivyo, mie nimewaumbeni kwa vitu mnavyovijua. Kwani hamjui nyie? Nani ajua? Si mnajua? Inna khalaqnakum mimma ta'lamuna, antusimango ya hali ya juu. Sasa mnajifanya hapo mmekuwa bingwa, na siku ya kufa hivyo hivyo.
Unaishi wewe mwenyewe unaona safari kwa nguvu yake na kutoa. Ndo leo, ndo leo nichelewesha, ni leo wenzetu. Kalla ila rabbika yawma idhin almasaq faltafati saqu bisaq wa dhanna annahu alfiraq. Yani mgonjwa anajua ewa ndio ngoma hii leo tayari hapa sitoboi tena. Ukiwa ni mtu wa dini basi unarejea kwa Mungu. Maneno yake yanakuwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yanaisha maisha yako yote. Ukiwa ni mtu mwovu unamaliza vibaya. Mama hicho hicho kitu gani bwana? Hapa hakuna hicho. Ni wakati umefika tu. Ila rabbika yawma idhin almasaq, siku hiyo safari unapelekwa kwa Mungu, miguu yote imeshakuwa legea, mbete mbete, huna cha kufanya tena. Sasa fala sadaka wala salla, huyo alikuwa hana imani wala hakuamini hata mara moja, wala hakusali. Na mtu ameishi maisha yake yote haamini chochote. Bwana njoo ufunge bwana, wakati wa somo sasa. Somo ni starvation aid ya Waarabu hiyo bwana. Mimi nafunga, watu walikuwa na njaa kali bwana. Mipango ya kujaribu kupambana na njaa haikuna ibada hivyo. Fala sadaka, hakuamini hata mara moja, wala hakusadiki, na hata alipokuwa na hela hakutoa. Wala salla, wala hakusali hata mara moja. Walakin kadhaba watawalla, lakini alikuwa anakadhibisha haya mambo ya Mungu yote. Hivi wale pale wanafanya nini wale? Wale bwana wanasoma Qur'an. Qur'an kitabu cha karne ya saba ndio wanasoma wale. Allahu Akbar. Wenzao wanakwenda kwenye nyota, kwenye mbingu huko. Wao bado wanasoma kitabu cha karne ya saba. Mtu mmoja ameingia msikitini wakati wa Imamu Mutawalli Sha'rawi, anawadhihaki wasomi. Wenzetu wanakwenda mbinguni, wanakwenda kwenye nyota, wanakwenda kwenye mwezi. Hapo watu bado wanazungumzia habari ya kitabu cha karne ya saba. Sheikh Mutawalli akamwambia alhamdulillah kwamba wewe mwenzetu, lakini katika kundi la wanaokwenda kule kwenye nyota haumo, na hapa kwetu pia haumo. Sasa hata ijulikani unakwenda wapi. Angalau sisi tuko karne ya saba, lakini sasa wewe kadhaba watawalla, watawalla akapata na kibri, watawalla akayapa nyongo mafundisho ya dini. Thumma dhahaba ila ahli yatamatta, alafu akenda kwa ndugu zake, rafiki zake, yatamatta, kibega juu. Yaani mtu anatembea kiboga kimoja kimeshuka kingine, yale mamwamba ya zamani, basi kina safu mwamba, unakwenda una yumba, unaweka bega juu. Aula laka fa aula, yatakufika siku moja wewe. Thumma aula laka fa aula, yatakufika wewe siku moja, wewe jione tu. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mtu anaweza kuwa ameumbwa bure tu? Yaani Mungu katuumba sisi hivi tunaishia kuweza. Kwa mwalimu wangu mmoja aitwa Sheikh Mahfudh Masri alikuwa anauliza hivi, yaani mwanadamu kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amempa akili nyingi sana, Mpaka kamtapa kwenye Qur'an. Walaqad khalaqna al-insana, asa walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimemuumba mwanadamu katika umbo bora kabisa, yaani kiumbe bora kabisa mwanadamu. Kwenye aya nyingine akasema walaqad karramna bani adama, walaqad karramna bani adama wahamalnahu fil barri wal bahri warazaqnahu min at-tayyibati wafadalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mungu anamsifu mwanadamu, walaqad karramna bani adama, tumempa takrima kubwa mwanadamu. Tumempa takrima kubwa mwanadamu. Takrima gani? Anasema akramnahu bililmi walaqli, tumempa utukufu kwa kumpa ilmu nyingi na akili. Mwanadamu ana akili nyingi sana. Mwanadamu ataka akiwa katoto kanaweza kumchunga tembo. Kweli busara na mauhi kaliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mungu anamsifu mwanadamu, ana akili na amempa elimu na yuko juu ya kila kitu. Sisi tunatawala mpaka jua, sisi tunaliamuru jua, haya washa taa, hao tufanye hao mjanielewa.
Nimekuelewa.
Sisi tuna mashine za sola, anatengeneza sio mwanadamu. Mashine ya sola tunaiamrisha tu kwamba washa umeme ndani, inawasha, au sivyo? Hata kuna saa zingine hii saa itakuwa inawashwa na jua, na aliamrisha jua mwanadamu. Hii itakuwa gari ya umeme wa jua. Elimu ya hali ya juu ndio mwanadamu. Mwanadamu leo ana simu ya mkononi ambayo mwanadamu kaibadilisha ile simu, imekuwa ni aina ya ofisi inayobebeka. Simu unapiga, unaongea na wenzako, unatuma meseji kwa wenzako zinakwenda, sio meseji tu, lakini pia unaweka hela, una hela zako unaweka mle, haziwezi kuibwa. Zamani wakati vile ukilala unakaa unaogopa, unangojea mke wako akitoka ndio unaingia unaficha. Siku hizi utaja unakuwa na namba yako ya siri tu, chap, unaweka hela zako kwenye simu hiyo. Si hivi giza likiingia unawasha tochi, unataka kupiga hesabu, mle umekalkuleta 3 mara 3 itakuwa ngapi? 9. Umeshakutolea pale yenyewe. Hata kama shuleni ulikuwa wa mwisho, inakusaidia. Hakuna mtu anapenda kutajwa wa mwisho shule. Kila mtu ukimsikia shule ni wa kwanza, ulikuwa wa kwanza wewe. Lakini bado unarahisisha kazi zako. Simu ya mkononi, mambo mangapi nimesema? Simu ni tochi, simu ni kalkuleta, simu unaandika barua, simu unapiga simu, simu unapiga picha, simu unaweza Ukafanya biashara na watu na mambo chungu mzima.
Fanya biashara.
Kasimu tu aka tena kako kwenye mkono hapo unakashika hivi, hakana uzito hata nusu kilo. Mungu kampa mwanadamu hiyo elimu kubwa sana. Sasa huyu mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu akapewa utukufu huu aina hii ambao Mungu kausifu kule kwenye Qur'an, anaishia kuoza. Alikuwa anauliza swali lako. Yaani huyu mtu wa aina hii kapewa maarifa haya, anaenda kumalizikia kuoza kwenye udongo. Ni sawa? Mungu anaweza kuwa anafanya kitu cha kituko cha hivyo, maana kituko hicho, mtu wa aina hiyo anaenda kuoza. Ha? Hii ni jawabu kwamba huyu mwanadamu kiumbe bora anayo makazi mengine yanayopelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamalizwi hivyo, hamalizwi hivyo.
Sasa utayaona haya. Kama ulidhani wewe umeletwa hapa duniani kwa mchezo bure, utakuja kuona. Na ndio kule anarudia, alam yakun nutfatan min manii yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala wa ana ala dhalika. Ukifika hapa, hata kama kwenye swala unasema bala wa ana ala dhalika min ash-shahidin, nakubali yote haya Mungu, mimi shahidi kwamba nimeumbwa kwa manii na nikaletwa hapa duniani na sasa nitaletwa kwako. Yote haya nakubali, hata kwenye swala. Nisikia mtu mmoja na